Leo hii Mungu amenipa kibali cha kuelezea ndoto ya mbwa. Watu wengi wamefasiri, wameelezea kwamba unapoota mbwa basi ni roho ya uzinzi. Hapana, sio roho ya uzinzi tu, bali ndoto hii huwa ina maana mbili na zote zinakuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa mwili. Ninayekupatia maarifa haya ninaitwa Nabii wa Ndoto, Pastor Philip Mbasha. Namba ya simu unaiona hapo chini ni ya kwangu. Vile vile unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare na ukacomment kwenye channel yangu pia. Na kama unahitaji kuungwa kwenye group ya madhabahu ya huduma yangu, unaweza ukaituma namba yako, na kama upo nje ya nchi basi andika, anza na code namba yenu ya nchi. Utaunganishwa na utajifunza maarifa mengi sana, na vile vile tutakuwa na maombi na maombezi. Ndoto hiyo imebeba taarifa ya kumjuza mtu kwa habari ya kuharibikiwa kwa mambo yake. Watu wengi pia wamefilisika kwa sababu ya hii ndoto. Watu wengi hawajaweza kupata maendeleo au mafanikio kwa sababu ya kuipuuza hii ndoto. Naomba jiunge pamoja na mimi unisikilize mpaka mwisho, na uhakika kuna maarifa utayapokea nje ya kuwa mzinzi. Nimesema ina maana mbili. Maana ya kwanza huleta taarifa juu ya mambo madogo madogo ambayo huleta madhara. Mambo madogo madogo ambayo huleta madhara. Ukiona mbwa anakulamba, hakung'ati, anakulamba. Ukaona unafuga watoto wa mbwa, hiyo ndoto haimaanishi kwamba ni uzinzi. Naomba nieleweke. Kama mbwa anakulamba au ukaona unafuga watoto wa mbwa au unafuga mbwa, hawakudhuru, hawakukimbizi, hawakufanyi chochote, fahamu ya kwamba hiyo ndoto sio ya uzinzi, bali ni ndoto ambayo Mungu anakujuza juu ya mambo madogo madogo unayoyadharau, unayoyapuuza, ambayo yanaweza yakaleta madhara makubwa kwenye maisha yako. Kuna mtu anaweza kaota anafuga vimbwa, kumbe Mungu anampa taarifa kwamba kuna watu yamkini uliowaamini unafanya nao kazi, hao ndio wanaleta madhara kwenye maisha yako. Inaweza kawa ni watu uliowaajiri, ila kwenye ndoto unaota kwamba unafuga mbwa. Anaweza kawa ni rafiki yako, kwenye ndoto kamuota ni mbwa unafuga. Kwa yule mtu ambaye anaweza kaleta madhara au matokeo mabaya kwako, kwenye ndoto unaweza ukamuota kama mtoto wa mbwa au mbwa anayekulamba au unafuga mbwa. Hii tunaweza tukajifunza kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa 6. Biblia inasema, na hesabu ya hao waliokunywa kwa kulamba maji wakipeleka mikono kinywani mwao ilikuwa watu 300, bali wengine wote walipiga magoti na kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa kuwa watu hao ni 300 waliolamba maji, nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yao. Hili ni zoezi ambalo Gideoni alikuwa anaenda kupigana na Wamidiani. Sasa Mungu akatoa agizo, akamwambia Gideoni, waambie watu, maana walikuwa ni maelfu ya maaskari. Akawaambia, Wamidiani kweli wana nguvu, lakini mimi nitakushindia, na sihitaji ili jeshi lote Gideoni liende vitani, ila nataka watu ambao wataweza kulamba maji kwa ulimi kama mbwa. Hawa wakifanikisha kulamba maji kama mbwa ndio watakaoenda kupigana. Na watu 300 tu ndio waliweza kulamba maji kama mbwa alambavyo maji wakati wa kunywa. Kwa Mungu akajitwalia ushindi. Hapo Mungu alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba watu wachache sana au watu wadogo ndio wanaweza wakaleta matokeo makubwa ya kushinda maadui, majeshi ya maelfu ya watu. Kwa Mungu alikuwa anatudhihirishia. Kumbe alama ile ya kunywa maji kama mbwa, kulamba maji kama mbwa, ndio ilikuwa ishara ya mambo madogo. Labda naomba tusome kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15, nikuelekeze vizuri uelewe. Mstari wa 15 anasema, tukamatieni mbweha, wale mbweha wadogo wadogo waharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Mbweha ni mbwa mwitu, ni mbwa lakini wanaoishi porini. Hapa anaelezea ni wadogo wadogo lakini wanaweza kuharibu mazao yao au mavuno. Kwa hali hii, kumbe unaweza ukaota watoto wa mbwa unafuga. Ni wale watu ambao uko nao karibu, wale watu ambao unawaamini, yamkini ni mfanyakazi wako wa ndani. Kila ukiota unaota unafuga mtoto wa mbwa, kumbe yule binti wa kazi ndo anayetembea na mume wako, ndo anayotaka kupindua ndoa yako. Ila kwenye ndoto utaona unafuga katoto ka mbwa. Unaweza ukaona mbwa anakulamba, ni yule mtu ambaye uko naye anajua anachokifanya, ila ameweka siri, anakung'ong'a kisogoni. Sasa kwenye ndoto, ili Mungu akufahamishe uhalisia wa mambo yaliyofichika, Mungu atakuonyesha kwamba kuna mbwa ambaye anakulambalamba mwilini mwako. Zingatia hili nalokuambia. Watu wengi wamefilisika kwa sababu ya kufuga mbwa. Watu wengi pia wameharibiwa future zao kwa sababu kuna watu ambao waliwaamini wakawa karibu nao, na hao watu kwenye ulimwengu wa ndoto walikuwa wanajuzwa kama mbwa, wakiwa wanawafuga, wanawalambalamba. Unapoota mbwa huashiria roho ya uzinzi, ambayo ndo always watu wanajua hivyo. Basi acha nikuelekeze uelewe zaidi. Ili ujue kwamba ni roho ya uzinzi ni pale unapoota ndoto mbwa anakung'ata, mbwa anakukimbiza, mbwa anakubwekea. Basi hiyo huashiria kwamba kuna roho ya uzinzi na kunyemelea. Uking'atwa na mbwa mwilini kawaida tu, achana na ndotoni.
Kuna madhara makubwa sana huwa yanatokea. Mtu anaweza akapata kichaa na huwa inatumia gharama kubwa sana kutibia, masindano mengi sana. Sasa turudi rohoni. Rohoni ndo kuna shida zaidi. Mtu anayeota ameng'atwa na mbwa, yani ukaona kabisa meno ya mbwa yameingia kwenye mwili wako, kuna gharama kubwa sana itakayosababisha wewe urudi kwenye hali ya kawaida. Kuna mtu mwingine uzinzi sio kwamba anapenda, anapoenda kumaliza tu lile tendo anajutia sana. Ukigundua hivyo, kuna roho nyuma yake na kulazimisha ufanye hilo tendo. Tujifunze kwanza kwa tabia ya mbwa. Mbwa ana tabia gani? Mbwa anapokuwa amekaribia siku zake za hot, zile za kujamiana ili apate watoto, au tunaziita siku za hatari, basi huwa ana tabia ya kutokulizika kuwa na mwanamume mmoja au kuwa na dume mmoja, hata kama akishatembea naye, yani akashiriki lile tendo la kuzalisha. Anapokuwa amemaliza muda ule haliziki, anapita mtaani, anaingilia huku ili mradi akusanye mbwa wa mtaani wote wamfuate yeye. Hapo sasa ndo anajisikia ufahari ya kwamba kweli yupo kwenye siku za kupata watoto. Kwa ile ni roho kamili ambayo mbwa huwa ana tabia kutokulizika na mwanamume mmoja. Na siku ambayo mbwa anakuwa kwenye hot huwa anajikuta anazurura sana, anatembea sana kila mahali ili mradi akutane na wanaume, akutane na madume ya mbwa. Sasa kuna watu ambao ukishang'atwa na mbwa, ukishakwaluliwa na kucha za mbwa, ukishakuwa umefukuzwa na mbwa, ile roho inakuandama, unakuwa na ile tabia. Yaani unaweza ukatoka umemaliza kufanya tendo la ndoa na mtu sasa hivi unajisikia tena tamaa. Unakuta ni mwanamume hata nguvu za kiume ujisikia hata ile kuelect, lakini unakuta tu yani muhemko tu wa macho yanakushawishi ufanye vile. Kuna majira mengine unaweza ukawa unajua kabisa huyu mtu ni mgonjwa, huyu mtu yamkini ameathirika, lakini ile roho inakuwa inakuzidia nguvu sana. Unajua hata ukikuta mwanamume anaenda kununua wanawake wanaojiuza, sio kwamba hajui. Wale watu yamkini wameamua kufanya maisha yao hivyo, sio kwa ajili ya ugumu wa maisha, wengine ni wagonjwa, lakini unaenda vile vile. Mtu anakubali apangwe awe hata mtu wa 10, anafahamu kabisa mimi ni pale ni spare, lakini yeye anakubali ang'ang'ane hivyo hivyo. Muda mwingine hapati faida yoyote, ni kwa sababu roho ya uzinzi imemkalia yeye. Kuna mahali aliota anang'atwa na mbwa na alipuuza. Naomba unisikilize kwa makini. Kama unakuta mwili wako unawaka tamaa kupita kawaida, umeshajitahidi kwa kila hali, kuna majira akili yako ikikaa timamu kabisa, unatamani usirudi tena kwenye hizo dhambi. Kuna wengine ni wameokoka kabisa, lakini hiyo tamaa haiwezi kuondoka kwao. Sikiliza nikwambie, kuna dhambi nyingine uiacha, huwezi ukaiacha kwa kuokoka au kwa kuomba. Inatokea kwenye asili, inahitaji mtu ambaye ana maarifa na ufahamu zaidi aweze kukusaidia. Kwa sababu kuna majira unaweza ukawa upo kwenye kuomba, umefunga kabisa tatu kavu, masaa 12 it's okay, uko kwenye kuomba, lakini jioni tu unamaliza mfungo wako unajikuta baada ya kufuturu chakula unamfuturu mtu. Sasa ile kumfuturu mtu, ufahamu kuna roho nyuma yake ambayo inasababisha ushindwe kujicontrol. Na hiyo roho kwenye ndoto huwa tunaota tunang'atwa na mbwa, tunakimbizwa na mbwa, tunabwekewa na mbwa. Ikiwa ninayoyaongea haya ni miongoni wa wahanga au mtu uliofikwa na hii shida, namba yangu ya simu iko hapo. Ichukue hiyo namba ya simu, nitafute, nitakusaidia. Kusudi la kukusaidia, mimi napenda kila mmoja aishi awe na uhuru wa kumwabudu Mungu, ampendeze Mungu. Nitakusaidia hata kama ukiwa ni mtumishi wa Mungu, usiwe msili, maana Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Uwe mwazi, ni mwanandoa lakini bado unasaliti mume wako, unasaliti mke wako, unaweza ukanishirikisha, maana yamkini mimi nafahamu ni hii roho ya mbwa ndio inafanya kazi kwenye maisha ya watu wengi. Ninaitwa Mchungaji Philip Mbasha, napatikana maeneo ya Dar es Salaam. Naomba share, like, subscribe, comment kwenye YouTube channel yangu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usikose miendelezo mbalimbali ya fasili za ndoto. God bless you so much.